Iko Nini.
Iko Nini.
So kuna story fulani kuna trend jana, kuna huu Premier League referee anaitwa David Coote. So David Coote kuna vile amekuwa suspended indefinitely.
Amejikuta kwa noma.
Yes. Na story ni juu kuna video fulani ilikuwa released and tunataka kucheza cheza hii video kidogo alafu tucheck kunaendaje.
So what did you think of the Liverpool game earlier when you were fourth official?
Liverpool was shit.
What do you think of Jurgen Klopp?
Really shit. Cunt. Absolutely.
What would you say? Why would you say that Jurgen Klopp was a cunt?
Aside from having a right pop at me when I ref them against Burnley in lockdown, then he accused me of lying and then just had a right fucking pop at me, and I've got no interest in speaking to someone who's fucking arrogant.
Yeah, so umse vile unacheki kwa sana shindwa, huu ndio David Coote umse ana answer hizi maswali. Is a Premier League referee. So a few things zile zinafaa tu unafaa kujua ni there should not be such a video about you. And even if there is such a video, you have to be there just saying the way the Premier League is the best, you hate no team, you hate no one, you hate, So acha tuendelee.
True, yeah.
So I did my best not to speak to him. Milner's all right. I get on with Milner. So
James Milner. You get someone James Milner.
You can see me there with Mass.
Juu kama sasa saizi akibonga juu ya James Milner is all right. Una feel nini saizi akireferee game? Is Milner retired ama bado yuko? Because alikuwa anachezea Brighton at some point.
Then he went to Saudi Pro League.
Yeah.
Yeah, I think he stayed there for a season.
Okay.
Right now, I don't know if he's in. I've never sijaona any post ya Milner retiring from professional football.
Okay. Hey, because me Saudi Pro League, if I could play football, you guy.
So, like, alami jo.
1 year hapo.
Alienda huko, then I think he got bored. And akatoka.
Hey, lakini ile weather huko pia ni alafu unajua huu ni madem. Kila dem ni ninja.
Ama pia.
Hawezi nyonga ukiwa Saudi.
True, true.
Unapata jua kumbe MBS ana watch. Anatumia his MBs to watch you.
Yeah.
Okay.
Plus hata wale wase wanakuambia usign jersey, just dudes, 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 dudes.
So yeah, yule raia anaitwa David Coote ikaendelea bado kujichomea.
Yeah.
I can get that.
Mask on, obviously.
Yeah, COVID got to be done. Social distancing, right? We're 2 meters apart.
Yeah, well, we have to social distance.
Yeah. So, but oh my God, German cunt, fuck me.
Long story short, Jurgen Klopp's a cunt. Liverpool are all fucking bellends, and we hate Scousers.
So hii ndio ilikuwa video ilitokea ikabaki imetrend on Wednesday. So vile ilitrend on Wednesday, of course umseka kuwa suspended, yes. So your reaction ukiona hii story?
Stupid. Even on a friendship level, kuna zile vitu unasema but do not record. Unacheki. Sometimes even tukiuse context ya football, unaonanga wakiongea like kama game ikiisha, all the staff, macoach, technical bench na nini, wao ongea wakifanya kama amefunika mdomo.
Kama amefunika mdomo.
Si ati ni kitu mbaya ina nini wanabonga, but ni vitu zikatoka out, it's for them themselves as a team, because team inakuanga na secret zao na nini. So for referees actually wanajulikana kuwa referees wanajulikana kuwa nini, ni non-partisan, si ndio?
Yes.
Player hata akatoka nani ushindanga akichongoa nani anaitwaje, Patrice Evra shindanga akisema fuck Liverpool every day, like check.
Yeah, but hao ni former player.
Yao ni former players, hata ukiwa present, but as a referee,
Hata ukiwa present unaweza ongea mbaya. Yeah, kuna ira iko inaitwa Enjoy, ati hatuna cojones, inaitwa nani? Huyu msee alikuwa anachezea timu gani msee hicho? Watford. Huyu msee wa Watford, Deeney, Troy.
nani Troy Deeney,
Yeah, kwa sababu Arsenal hatuna cojones. But you see he's a player.
yeah, he's a player.
So,
Players are known to be loyal to their team, but a referee, that's so stupid.
Huyu msee sasa. Huyu msee sasa pia aliprove kitu moja tu. Hapa ni ile unaendea David Coote, so ama sisi tunamuita Kote. Ambia David Kote, wahenga wenye busara na hekima walinena kuwa kikulacho kinguoni mwako.
Hinga kinguzi. Oh, kinguo ni mwako. Yeah.
Cause cheki hii part kuna vile aliambia huyu msee, juu hii video.
Right, like just to be clear, that fucking last video can't go anywhere. Seriously.
He's a Premier League referee. Let's not fucking ruin his career. Like, let's face it, we're good blokes, but We can't ruin a bloke's career. Like, we're not that bad. Also, he's a fucking legend.
So, yeah.
So let's not ruin his
To bring you down.
Yeah, so I think maybe walikosana, ufala kaenda pa amerelease hiyo video. But at the end of the day pia nafikiriaga juu ya mabeste kama huyu. Kama unaweza kosana msee na release video kama hii, you are never friends. Because I think ukikosana na beste yako kunafaa kuwa unaacha ile space ya one day I might need this person.
Yeah, you might need.
Number one. Alafu what the fuck are you recording it? Like this starts for, let's start with Kut. We mwenyewe unakubaliaje urekodiwe ukiongea mavi?
But they don't look high. Sindio?
Eh.
I think ni they have nani tulikuwa naye hapa akasema kuna hii ni kama wana address wase, there's a forum wanakuanga naye, ndio wanasema this can go out, he's a
Hii alikuwa tu na best yake, best yake ndiye alikuwa na, you can notice one hao wawili tu. So
But nasema for the purpose of the recording, ni kama si anasema don't let this out, he's a Premier League legend. Inakaa ni kama maybe they have a group of like a few guys and yeah, they are going to post the video which is extra stupid because the way wanabonga ni kama they were going to submit the video place yenye walikuwa nafikiria haita leak out.
Okay. And that's stupid, man. Hii release kitabu after ushamaliza career, you'll make a lot of money.
Yeah, a memoir like Howard Webb sahi mwenye alikuwa anajulikana kufavor Man United sana sana, like sahi hata akabonga, of which sahi hawezi because he's in the hierarchy huko kwa hiyo nini.
A memoir. Yes.
Plus pia you might hii nini, like refereeing ukitoka si vile tunaona checking sa ime evolve because pia kuna board yenye investigate pia mareferees.
Yes. Hilo ni PG Mall. Inamaanisha nini hiyo?
Premier League referees something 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 whatever, yeah.
PGMOL. Yeah.
Kuna VAR, kuna unacheki the digital whatever vile nini technological advancements means there are more jobs na hizi train wase wengine fresh, they just work.
PG. PG Mall inamaanisha Professional Game Match Officials Board League. So ni kama pre Professional Game Match Officials League. So wametoa tu B.
Yeah.
Yeah, so hapo they are part of it.
Plus
So kumekuwa na hii controversy pia juu ya ase that kuna msee alikuwa ameandika the map of Premier League referees. Inasemekanaga most referees wanatoka from your area ya Manchester. Ushasikiaga hivyo? Yes, ni hiyo area. That's why most teams that are favored, most favored teams inakuwaga Manchester United na Man City.
Liverpool, hata Liverpool iko mbali.
Alafu sasa Liverpool pia iko hapo.
Juu Merseyside si mbali hapo.
Yes. So hizo tatu ndo zinakuwaga. Everton inakuwaga kwendeni ujinini, but inakuwaga hivyo. So kuna hata time msee alikuwa anateta anasema that if players can come from international other countries, why can't nini kuja from?
Oh yeah.
But now tukigo back to hii story yote, I think the one thing ile kulearn from hii story ni just don't trust your friends like that, because this to me, this is also a betrayal.
Yeah.
Najua hii ni msee alikuwa anajichocha. Alafu pia kama unataka kuongea mob, either andika kitabu ama anzisha podcast, like one of the two.
Yeah.
You can't have it both ways.
Both ways.
Like we ni referee alafu ufala, unajua sisi amekosea watu wengi. So amekuwa akishare hizo videos, but one of the videos pia wase wamekuwa wakishare ni ile sisi ilikuwa ni Liverpool versus Arsenal. Sijui kwa uliona nani alihandi ball kabisa.
Nani?
Cheki bai alikuwa na anaenda kuanguka, but ukiangalia it looks intentional. Odegaard hawakupewa penalty. Liverpool waliamua penalty iko kajitombe.
Oh, alikuwa hapo.
Yeah, yeye alikuwa referee good. But sasa pia sisi ashaipatiaga Takehiro.
Oh, yeah. Ashai make a decision against you.
Yeah.
Okay.
Alipatiaga Takehiro jo, alimwambia jo wewe Takehiro.
Hatutaki hayo.
Yeah. Wacha tucheki je, ilikuwa Takehiro nini red card. So alimpatiaga red card. So yeah, so amekuwa tu ni mtu mmoja.
Ah, okay. So you can never the fact sahi huwezi, but ni poa imecome out, like mareferees wako na nini wanaweza take sides, 'cause si kumaanisha ati they can be perfect.
Yeah.
Sahi watakuwa extra careful na zile decisions wana make.
Macheki hapa jo, ilikuwa ni kama nani ati ameguza shati, aliguza Ayew, alafu hiyo dakika moja hivo, alafu akampatia ka red card jo haraka haraka.
Yeah, are you? Yeah. What?
Yeah. Kitu tu hivo. So ilikuwa like a second yellow. Cheki vile that's such a soft.
No, yeah, because even the force itself Si nini, the force si that heavy kucause msee stumble, apply weight.
Yeah.
Kwa, ah, okay.
So wase wamekuwa wakirelease hizo videos, but sasa unaona career imeisha ama time, because hawezi wairudi.
Ah. Yeah. Ah, that's nini.
Unajua you can never come back.
Premier League is so big.
Yeah.
Na when something is so big, even a company, not even tukitoa tu attention from the league, if a brand is too big, inakuanga very careful na image, because the bigger you get, pia the bigger the image you need to protect.
Yeah.
Nacheki. So like Premier League itataka that's what is it, the equal to inaitwanga je hiyo nini, whatever they have, like what I need to protect themselves, the image, of course, yes, the image. So if they allow him back, integrity yao itakuwa question.
Yeah.
Yeah, I was looking for that word, integrity itakuwa questioned. So if it was hizi ligi za mtaani, I have no disrespect, kama ni hizi those farmers league, si wanazitanga farmers league.
Yeah, hizo ma.
Farmers league unaweza pata maybe because it's a group of people playing after work, yeah?
Yeah.
You can get away with that, but sahi I don't see him itakuwa hard.
Yeah, kurudi itakuwa hard because huyu msee jua akuwe na decision against Liverpool, wasata kwa like huyu msee alisema anatuchukia, so career inaenda hivyo. So sijui vile ita happen, but sasa video ishatokea and it's actually it's too late. It's too late. I feel like the career is over, but I think also there's a message to learn for people in their normal lives, and the message is do not trust your friends like that, number one.
Oh, nani? Yeah.
Number two, do not always record everything, especially hii nini, this new generation wako na hii ujinga ya kurecord kila kitu, even they record incriminating stuff.
This new, yeah.
Ukienda hata place kama States unapataga ati msee kuna vile ufai kuadjust gun yako, kuna kitu wase ufanyaga ile ina turn a semi automatic into an automatic. Kidu hivyo unakujuaga na makarao.
Oh, like kuongeza like barrel.
Yeah, unakujuaga na makarao jo.
Oh, nimechekia Odegaard.
Yeah.
Odegaard ni kama alikuwa anataka kudunk msee.
Yeah.
He was ready to make a 3 point.
So David Coote ama David Coote, itabidi kama unataka kufanya Premier League ingine uende ukaote. I think tupatie raya hii shit alafu sasa tuishie. See, ni how many minutes?